Sisi hapa tarehe 2 tumeona tusiende kinyonge. Tarehe 2 tunakwenda kijanja, tunakwenda kisingeli singeli. Kwa tarehe 2 baada ya mechi ya Tanzania na Burkina Faso tutashusha bonge la tamasha la singeli katika stage hii kubwa. Kwa ukubwa huu wa stage tuliifunga mara ya kwanza kwenye Serengeti, Samia Serengeti Music Festival. Mara ya pili tunaifunga hapa Benjamin Mkapa kwenye Singeli Chan Fest ambayo inakuja kufungamanisha sasa mashindano ya Chan na muziki wa singeli. Sasa naomba Watanzania tuelewane. Sisi tukizungumza muziki wa singeli, sisi Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, BASATA na wengine wote tunaosimamia sanaa, tunazungumza utamaduni wa Mswahili, na ndio maana tunasema singeli ni muziki wa Tanzania, na sisi tumeamua tuupromote muziki huu. Na kwa taarifa yenu, tayari tumeanza kupeleka maandiko UNESCO. Tunataka muziki wa singeli utambuliwe kama moja ya urithi wa taifa, kwa sababu ni muziki wetu Tanzania. Najua kuna maneno mengi, singeli na mambo ya hovyo sijui na nini. Mambo ya hovyo yako kwenye nyimbo zote, yako kwenye dansi, yako kwenye hip hop, yako kwenye tarabu. Kwa hiyo mtu anayeimba hovyo kwenye singeli tunashughulika naye, tunaenda naye pembeni, lakini singeli unabakia kuwa muziki wa Tanzania wenye ladha inayopendwa duniani kote. Wote mmeona kila mahali duniani muziki unalipa. Vijana, muziki wa singeli sasa hivi unazalisha ajira kwa vijana wetu, na sisi kama serikali hatuwezi kuona vijana wameingia kwenye eneo ambalo linawatengenezea ajira, linatangaza nchi yetu, alafu tukalipiga chini ama tukalikandamiza. Ni lazima tupromote maeneo ambayo wanafanya vibaya, tutawaambia rekebisheni, watarekebisha. Lakini tumegundua kwamba singeli katika miziki ya Tanzania hivi ninavyozungumza, ukipiga nje ya nchi hakuna muziki unaofikia vibe la singeli as of now, hakuna, hakuna. Singeli ni namba moja. Wewe imba nyimbo yako unaupenda sawa, zote tunazipenda, zote ni za kwetu, lakini singeli number one. Wazungu wanachanganyikiwa huko, hawajui wanaimba nini, ili mradi tu anacheza singeli. Kwa sisi lazima tuupromote muziki, lazima tuulinde, dunia ijue kwamba asili yake ni Tanzania, na tunakuja kudondosha ili tamasha hapa, ili wageni wetu watakaokuja kutoka nchi mbalimbali zinazoshiriki CHAN wakija wataangalia kandanda na watakuja watacheza singeli.